Tunajua ziko zile familia, mtumishi, zile familia ambazo mama ndio kila kitu kwenye nyumba. Ndio maana wakati mwingine na waulizaga wana theolojia, mwe mnanisamehe. Ni kweli aliongea ni Petro, sitaki kupingana naye kwa sababu naye ni mawazo yake. Anasema mwanaume ni kichwa cha nini? Kichwa cha nyumba. Na Paulo amesema mwanaume ni kichwa cha nyumba. Mimi sitaki kuhoji, sitaki kupingana naye, lakini narudi kwenye uhalisia. Tuache mambo ya imani. Hivi ni kweli wanaume wote ni vichwa vya nyumba kweli? Tuseme tu kweli. Hivi wanaume wote ni vichwa vya nyumba kweli? Yaani ukiingia kwenye uhalisia, familia zingine wanaume wengine ni sio vichwa, ni miguu ya familia. Yaani yeye kila siku asubuhi akichomoka ni kwenda kuzurura tu barabarani humo, kwenda kushangaa magari ya wenzake. Ili ni Costa hii ya Masawe hii, hii ya nani, hii ya Moleli, hii nani ya Moleli. Huyu jamaa mtu wa madini ana hela sana huyu. Gorofa lake liko, yani anazijua nyumba za watu, utafikiri yeye ndo alimchorea ramani. Huyu huyu ni huyu. Hafanyi kazi, amekaa tu kushabikia vya wanaume wenzake. Mama ndo anahangaika kuuza machungwa, kuuza ndizi, kuuza vitu gani, ndo anapata kidogo kafaida, ananunua nini, anakuja kupika nyumbani. Mwanaume anarudi mikono mitupu. Alafu anamuuliza mke wake, kwa hiyo leo, nimejitahidi. Umepata nini? Nimenunua nani vibaba vya mchele. Kwa hiyo leo wali. Wali. Yaani mwanaume anakutana na surprise ya vyakula nyumbani. Kwa tutakula wali na nini? Na nyama. Na nyama, na nyama. Yeye hajawahi kuleta vitu nyumbani. Yaani mzigo mkubwa kamwachia mama, ndiye anahangaika. Alafu mwisho wa siku mama majukumu yanamlemea.